Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa watetezi wa haki za watoto wameibua wasiwasi kuhusu kukithiri kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake humo nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wakfu wa watoto wa Cradle Chantal Onyango, wanaharakati hao wanaitaka serikali kuhakikisha adhabu kali zinajumuishwa kwenye sheria za kukabiliana na dhuluma za kimapenzi inayofanyika ama marekebisho yaweze kufanyika. Aidha, baadhi ya wabunge wameunga mkono kupitishwa kwa mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu dhuluma za kimapenzi wa mwaka 2024 unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni hivi karibuni.
Suala la ongezeko la visa vya dhuluma za kimapenzi pamoja na ubakaji humo nchini lilipewa kipaumbele wakati wa mkutano wa wadau kujadili marekebisho kwenye mswada kuhusu dhuluma za kimapenzi.
We've had the opinions and we shall incorporate the opinions they've given to us to add so that we can make this a solid document.
Serikali ilitakiwa kuhakikisha adhabu kali zinajumuishwa kwenye mswada huo ili kukabiliana na wanyanyasaji wa kimapenzi.
This bill is not for women or children, even for men. So I'm just calling upon all the legislators in our National Assembly, Senate, to support this bill and we make sure we safeguard the interests of everybody.
Mwenyekiti wa wakfu wa watoto wa Cradle Chantal Onyango alitoa wito kwa serikali kuanzisha sajili ya utekelezaji dhuluma za kimapenzi na kubuni vituo vya urekebishaji tabia.
Government must be mandated to provide safe houses. For us as civil society organizations, we cannot continue to, sometimes we don't have the funding to do that. And that means that the quality of services that we have for victims sometimes cannot be maintained.
Wakati huo huo, wakfu huo umewatahadharisha wazazi wanaoshirikiana na viongozi wapotovu kama machifu kuficha na kutoripoti visa vya ubakaji.
Recently with the femicide issues, you found out that the aggressors, the criminals in those cases that were highlighted apparently had many pending cases and had been reported before. So why are we not talking about having a public register for sex offenders?
Timothy Kipnusu, Darubini.